BM Swahili, utalii na uchumi wa bluu.
Tarehe 16 mwezi wa 11 tumeupokea ugeni wa naibu meya mstahiki naibu meya wa jiji ambalo municipality ambayo ipo nchini China. Ujumbe huo wa mstahiki naibu meya umewasili leo hapa Zanzibar pamoja na ujumbe wa watu 7. Lengo la ziara hii ya naibu mstahiki meya kutoka nchini China kuja Zanzibar ni lengo la kuja kubadilishana uzoefu. Kwa hivyo tumefanya kikao cha siku moja na kuna mambo ya msingi ambayo tumekubaliana kwenye mashirikiano. La kwanza ambayo tumekubaliana ni projects planning and implementation. Kwamba katika eneo hili tumejikita zaidi kubadilishana utaalamu wa wafanyakazi ambao wanafanya kazi katika municipality za nchini China sambamba na wafanyakazi ambao wanafanya kazi katika serikali za mitaa za hapa Zanzibar. Lakini katika eneo hilo pia tumeangalia zaidi katika mipango na uendeshaji wa fedha katika serikali za mitaa. Lakini chengine ambacho tumeweka kwenye mashirikiano ni capacity building, kwamba kuwajengea uwezo wafanyakazi sambamba na kuwajengea uwezo waheshimiwa madiwani sambamba na viongozi kwenye serikali za mitaa. Lakini jingine ambacho tumekubaliana ni masuala mazima ya blue economy, kwamba uchumi wa bluu, na katika eneo hili tumeangalia zaidi kwenye mafuta, kwenye gas, kwenye utalii, kwenye uvuvi, sambamba na masuala yale ya mwani. Lakini eneo lingine la ushirikiano ambalo tumekubaliana ni tourism development, kwamba maendeleo ya kiutalii, kwamba tumepata nafasi ya ndugu zetu hao kuwapeleka kwenye vivutio vya utalii, tukiwa na imani kwamba utalii unachangia pato kubwa katika pato la Zanzibar, katika uchumi wa Zanzibar. Kwa hivyo tumewapeleka kwenye vivutio vya utalii, tumewapeleka Ngome Kongwe pale Stone Town, tukawatembeza pale beach sambamba na ile maeneo kuangalia spice ambazo zinapatikana hapa Zanzibar. Lakini katika eneo jingine ambalo tumekubaliana kwenye waste management, kwenye uendeshaji na usimamizi wa taka. Katika eneo hili pia tulipata nafasi ya kwenda kutembelea jaa kuu la Kidele. Lakini katika eneo hili pia tumepata nafasi kwa vile tuna upungufu wa vifaa vya kisasa, basi tumefanya mazungumzo na wenzetu kuweza namna gani ya kutusapoti kwenye vifaa vya usafi, hasa vile vifaa vya kisasa. Lakini pia jingine ambalo tumeliangalia ni lile la revenue collection kwenye swala zima la ukusanyaji wa mapato. Kwamba wenzetu hawa wako mbali sana katika utaalamu wa ukusanyaji wa mapato. Kwa hivyo kuweza kuwajengea uwezo wafanyakazi wetu na viongozi wetu kwenye serikali za mitaa katika masuala zima ya kitaalamu kwenye ukusanyaji wa mapato. Kwa hivyo hayo ni mambo mengi ambayo tumekubaliana na wenzetu hawa na imani kwamba tutakwenda vizuri. Asante sana.
BM Swahili, utalii na uchumi wa bluu.